Kwa jina anaitwa Zena Shabani,
She is called Zena Shaban,
mwenyekiti wa kikundi hiki cha kuku.
and she is the chairperson for the women group possessing this chickenfarm project.
Napenda kutoa shukrani kwa msaada huu.
She is here to give thanksgiving for the support given by Abinibono Foundation to this project.
Naamini kwa kufanya hivi utawakomboa kina mama wa Tanzania kwa kupitia vikundi mbalimbali vya kuku na miradi mingine.
She is very happy and she looks forward that this project is going to benefit the group of women in this village, and through this project they are going to have some other many, many projects to come.
Naahidi kwa aliyetudhamini kwamba mradi huu tutauendeleza na baada ya miaka 3 maendeleo yatapatikana na tutazidi kuboresha vikundi vingine na kuanzisha wengine kuwasaidia kama sisi tulivyosaidiwa.
She keeps promise that after 3 years this project will be very successful, and they are going to support some other women to the way they have been supported by Abinibono Foundation.
Ngoja kidogo, subiria.
Lakini pia bado naomba kwamba kuna wengine na wenyewe wanahitaji mradi kama huu na wanatamani wawe na kikundi kama hichi, kwa maana naomba pia kama kuna msaada mwingine wapatiwe akina mama wengine.
Ondokeni huko kuna bati.
Lakini pia tuna mambo mengi kama shule, barabara, tunahitaji kusaidiwa kutokana na kijiji chetu bado kichanga na tuna shida nyingi. Kwa hiyo tunaomba ujumbe wetu ufikishie na tuweze kupata misaada mingine zaidi ya huu.
She also assists as an assistant village chairperson for this village, and therefore she says there is a number of challenges in this village. They have schools, they have orphaned children in this village and many things, and therefore they are very happy if they would get further support in some other areas.
Kwa kusema hayo, natoa shukrani, Mwenyezi Mungu atawalipa.
And she thanks God that God shall reward you. Piga picha sasa ya juu.
Piga picha.
Ah, hapa tayari.
Kaa juu pale. Bonyeza kaa chini kwanza, kata video.